Kwanza kabisa nianze kwa kusema jambo moja. Hatuwezi kufanya mapinduzi ya viwanda kabla hatujafanya mapinduzi ya nguvu kazi na nguvu kazi iliyo bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo mambo mengi sana ambayo ni muhimu kwenye mapinduzi ya viwanda. Kiachana na habari ya umeme, kiachana na habari ya raw materials, lakini jambo lingine ambalo ni la msingi na ni nguzo kwenye mapinduzi ya viwanda ni pamoja na nguvu kazi. Nilipata fursa ya kumsikia Mama Christine Lagarde ambaye ni mkurugenzi wa shirika la fedha la kimataifa la IMF alipokuwa Ethiopia mwaka jana mwishoni, anasema nchi kama Tanzania, nchi kama Kenya, nchi kama Nigeria, nchi kama Ethiopia yenyewe, pamoja na fursa zilizonazo za kupelekea uchumi wa viwanda, haziwezi kufikia huko kama hawatawekeza kwenye nguvu kazi, competitive labor force. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuwa na nguvu kazi kama mfumo wa elimu haureflect dira ya taifa. Hivyo vitu vitatu vinategemeana: nguvu kazi, mfumo wa elimu na dira ya taifa ni vitu ambavyo vinategemeana kweli kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu awamu ya pili ianze mpaka sasa hivi kiwango cha elimu yetu kinashuka kwa spidi iliyopindukia. Sizungumzii idadi ya wanafunzi mashuleni, nazungumzia kiwango cha ubora wa elimu inayotolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepitia ripoti ya shirika moja la viwanda la kimataifa la UNIDO ambalo linaonyesha kwamba 80% ya labor force katika taifa letu ni unskilled. Mheshimiwa Waziri wa Elimu, haya mambo unapaswa kuja na majibu, kwa sababu hatuwezi kuinvest, hatuwezi kuandaa kizazi kupeleka watu shuleni wakasoma alafu wakawa unskilled. Mheshimiwa Mwenyekiti, ATE, Association of Tanzania Employers, shirikisho la waajiri, na wenyewe wamekuja na taarifa yao, wanasema 30 to 40% ya ajira wanazozitangaza watu wanakosa vigezo, watu wanakosa sifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tafsiri yake hapa kuna mismatch. Mismatch kwa namna gani? Kwa maana ya kwamba watu tunaowazalisha wanapishana na mahitaji ya soko la ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vema swala hili likaangaliwa kwa umakini mkubwa, kwa sababu tunaweza tukawa tunahubiri kwamba ajira hakuna, na wakati sababu kubwa inaweza ikawa ni tunapishana na mazingira ya sasa na uhitaji wa elimu tunaotakiwa kuupata kutokana na ushindani uliopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kusikitisha zaidi ni kwamba elimu hii inashuka kwa kasi kipindi ambacho tunaihitaji kutokana na ushindani ambao tunao. Wakati huo huo, nchi zote ambazo zimefanikiwa katika mapinduzi ya viwanda, Mheshimiwa Mwenyekiti, zimeinvest sana kwenye nguvu kazi. Zimeinvest kwenye nguvu kazi kwa namna gani? Zimeinvest kwenye nguvu kazi kupitia elimu ya kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachemka kweli kweli. Tumeshindwa kutengeneza uwiano sahihi wa nguvu kazi kupitia elimu ya kati. Nchi ambazo zimefanikiwa kwenye mapinduzi ya viwanda kupitia nguvu kazi ya elimu ya kati wanafanya hivi: uwiano wa elimu ya kati na elimu ya juu ni 1 ya 20 mpaka 1 ya 50. Kwa maana ya kwamba kama kwa elimu ya juu kuna mtu mmoja, basi elimu ya kati kuna watu 20. Au kama elimu ya juu kuna mtu mmoja, basi elimu ya kati kuna watu 50. Lakini sisi ni vice versa. Kama elimu ya juu kuna watu watatu, eti nguvu kazi kuna mtu mmoja ambaye ni elimu ya kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeinvest sana kutengeneza managers, tunaacha kutengeneza watendaji ambao ni watu wa elimu ya kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka haraka nimepitia kitabu cha Ali Mafuruki, mwenyekiti, ambacho amekizindua mwaka jana Mheshimiwa Rais mwenyewe, na ningeomba au ningependekeza kama Mheshimiwa Mwenyekiti alikipeleka, Mheshimiwa Rais alikipeleka akakiweka kwenye draw, akifungue akisome, kina majibu mengi sana matatizo yetu.
Asante sana Mheshimiwa Jesca.